Sawa, tuzungumze bwana, kumekuwa kuna rumors nyingi sana kuhusiana na BSS, lakini kabla hatujapata kidogo details kutoka kwako, mimi nataka kufahamu maisha ambayo wewe uliyaishi BSS ni maisha ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye TV au ni maisha ambayo tulikuwa tunaigiza?
So maisha kiupande wangu kipindi kile ilikuwa sio maisha ya kuigiza, ilikuwa really kabisa. Ya sijajua kwa sasa hivi, lakini kipindi kile katika ndani ya BSS tulivyokuwepo katika ile mashindano namna gani tuna enjoy, nenda huku nenda huku, ilikuwa ni real kabisa. Yeah.
Mshiriki wa mwaka jana ametoka nje akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kutokulipwa na vitu kama hivyo. Pia mshiriki mwingine ambaye alikuwa ni 2006 alizungumza kwake Jumanne Idi, unajua. Kwa watu wakawa wanajaribu kutafuta wale washiriki wa BSS ili kujaribu kupata ukweli wa kwamba haya ambayo yamezungumziwa sasa hizi ni kitu ambacho kipo real au kuna namna fulani tu ambapo mambo yanachengeshwa tu. Mimi nimekutafuta wewe ili nijaribu kuweka hii clear kwa watu, kwa sababu wewe ni mshiriki na ulishinda zile milioni 50 na ukadeclare kwa watu na vitu kama hivyo na maisha yakaendelea. Unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea?
Kiukweli sio kwanza kuniuliza maswali, mshaulizwa sana. So najiuliza hapa nijibu vipi tena sababu da. Kiupande wangu mimi labda nizungumze upande wangu. Kiupande wangu ilisemekana imetoka pesa, lakini sikuimiliki pesa ambayo imetoka. So kiupande wangu naweza kusema sikuiona pesa ambayo imetoka. By the way nilipewa tu vitu luxury kama gari, na nikaambiwa pia kuna nyumba ndio nimalizie, imeanza kujengwa lakini mimi nimalizie. Kwa hiyo ni hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni haki yangu, lakini nilikuwa sitakiwi kuvijua kwa kipindi, kwa sababu mimi nimeshinda BSS nilikuwa bado akili zangu zilikuwa bado za kitoto, nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa ya mali yake hii
Yeah.
na watu wakabidhi nyinyi, kwa sababu huyu ni mdogo. Nafikiri ingetumika busara hiyo kusingekuwa na malalamiko, lakini haikutumika busara, badala yake wakakabidhiwa watu ambao walikuwa hawapo katika familia. So kwa kama management inani manage kwa na waka manage na kile kitu ambacho nilipata.
Tuzungumze labda kuhusiana na nyumba. Ni ipo umeipata au mna yenyewe unaisikia kwenye jina?
Nyumba ipo lakini sina hati miliki na hiyo nyumba. Yeah.
Kuna milioni 50 ambazo wanazizungumza hapa. Wanasema milioni 20 kwa ajili yako, lakini milioni 30 ni kwa ajili ya kuendesha kazi zako kwa mwaka mzima. Wewe hiyo kwako, hizi plani ambazo zinaongelewa BSS kwako ulizipata?
Mimi najua hilo kwa hilo lilikuwa ni kwa mwaka huu ndo alisema hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi haikuwa hivyo kwamba mimi niliambiwa tu nitapewa milioni 50, lakini pia nitakuwa chini ya uongozi wa Tip Top nakumbuka. Yeah, kwa hiyo nilikuwa tena narudi tena nyumbani kwa sababu mimi kabla sijaenda BSS nilikuwa chini ya mkubwa na nayo. Kwa hiyo nilipoambiwa tena chini ya Tip Top kutoka kule tena bidi urudi nini nyumbani tena. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, tulikuwa chini ya uongozi wa Tip Top, lakini pia ilikuwa napewa milioni 50. Yeah.
So baada ya kuona labda muda umepita na haujapata kile ambacho ulikuwa unategemea ukipata, ulifanya process gani ambazo sasa ili angalau, unajua saizi dunia duara, au sio? Kila mmoja anaweza ana uhuru wake wa kufika sehemu ambapo yeye anahitaji. Kuna hatua zozote ambazo ulichukua?
Kwa kipindi kile kiukweli, kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana mimi kuchukua hatua yoyote. Kwanza nilikuwa mdogo, pili nilikuwa sijui niingilie wapi nitokee wapi. Alafu nilikuwa pia natamani kuona, nilikuwa na tamaa ya muziki wangu kufika sehemu. So nilikuwa naamini kwamba sawa, hata kama hela sijapata, lakini hao wananishikilia hao watanifikisha sehemu fulani, lakini baada yake ikawa tofauti. Sikufika pale ambapo nilikuwa nahitaji kufika, badala yake nikawa sizingatiwi katika muziki wangu, so ilinibidi nitoke. Ya, nikatoka kule nilipokuwa, nikaanza kufight mwenyewe, nikaanza kupambana imagine nifike katika muziki wangu ufike pakubwa. Kwa Labda swali hapo linakuja kwamba mimi ningekuwa napambana vipi wakati na pesa. Sasa naelewa. So nilianza kupambana mwenyewe, nikaanza kutafuta management tena ya kunisimamia. Nikaja kukutana na BenQ, kupambana pambana, akaniuliza maswali kuhusu ile, nikamwambia achana nayo mambo hayo. Unajua, nilikuwa naficha kutokana na najua labda nikiliongea ile jambo litakuja kunicost. So ikabidi nipambane na muziki wangu, niingilie huku, nitoke huku na hivi hivyo mpaka hapa nilipofika sasa hivi. Yeah.
Mimi nataka kufahamu kwa akili yako ile mpaka saa hizi unakumbuka exactly ni kiasi gani ambacho labda ulipokea kutoka kwa, yaani kutokana na ushindi wako wa BSS.
Sina uhakika. Sina uhakika. Kwa sababu gari sio kwamba nilienda showroom kaenda kuchukua, no, gari lililetwa. Kwa sina uhakika kwamba kweli ilitoka hela yote ama vipi, au kama ilitoka yote basi labda kuna watu walipita katikati, sina uhakika. Yeah.
Tuzungumze sasa jinsi ambavyo ilikutokea wewe, then umemuona huyu mshiriki mwingine na yenyewe imemtokea. Mashindano ya BSS kwako wewe sasa yamekuwa na picha gani?
Mimi siwezi kusema kwamba mashindano ya BSS yalikuwa na picha gani kwa sasa hivi, but naweza kusema kwamba labda tu madam ajifunze. Labda anaweza kukuta madam anatoa pesa, lakini labda kuna watu katikati wanaingilia kati, unajua. Kwa hivyo so madam tujifunze kwa kupitia hili, ajipange tena, anaweza akafanya tena na fresh. Yeah.
Tuachane na hayo masuala ya BSS, najua Madam Rita naye pia anaweza akaja akazungumza ya kwake, lakini hii ilikuwa ni preview ya Kayumba Juma ambaye yeye pia alikuwa mshindi wa BSS. So far tuzungumze sasa mipango yako 2020, tumeona kazi mpya hiyo, kamwambie tutegemee collab na msanii yoyote mwaka huu mkubwa.
Kazi zipo nyingi sana. Uzuri nimefanya kazi nyingi sana, nimefanya pia video, so tegemee video akamwambia pia kuna kazi nyingi zinakuja. Collab pia zipo nyingi na wasanii tofauti tofauti, wanawake hata wanaume pia. Kwa tufanye tu, tuseme tu watu waendelee tu kunisupport madi tuzidi kufanya kitu kizuri zaidi.
Swali langu mimi ni kwamba Kayumba anaona anatoka kwenye 10 anaenda kwenye 20 au anatoka kwenye 20 anarudi kwenye 10?
Kwenye 10 kwenda kwenye 50 huko. Yeah. So 20.
Okay, bana, nilikuwa na Kayumba Juma ambaye anafanya vizuri sana. Instagram unatumia Kayumba the boss in something,
Kayumba Associate, natumia Kayumba Associate Instagram, YouTube natumia Kayumba OG. So mradi kupata update zangu za kazi zangu YouTube, subscribe pia usisahau kuweka ile alama kikengele mradi kupata kitu kwa wakati. Yep.
lakini hapo hapo kwenye YouTube, saizi YouTube bana kumekuwa kuna chokochoko nyingi sana. Nataka kufahamu wewe kweli una IT wa kusimamia kazi zako, sababu tumeona Alikiba amekutana na maswaibu ku viewers walikuwa wamefika milioni 1 wakarudi paka 700,000. Kwako wewe una plan zako ni kwamba una mtu ambaye anakusimamia YouTube yako au ndio ile tu ukipata mpunga kidogo unaona fresh?
Mimi kiukweli na mtu ambaye anasimamia kama uongozi, tuna mtu ambaye anatusimamia kazi zetu na ni YouTube yetu. So japokuwa Alikiba ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa, kwa jambo hilo likitokea kwake maana tayari. Tayari.
Labda kwa ushauri pia, upinzani ambao uko saizi kwenye industry ya muziki unawaumiza nyinyi ambao mnapambana kufika kwenye level ya juu zaidi,
Ano, kufanya kazi tu kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii hakuna kitu kitakachokuzuia brother, nakwambia ukweli. Yoyote yule akifanya kazi kwa bidii hakuna kitu ambacho kitaweza kumzuia.
lakini kuna baadhi ya platform unaweza ukazikosa kwa sababu saizi kuna matabaka. Ukiwa upande fulani wa kushoto, kulia huwezi kwenda, ukiwa kulia, kushoto huwezi kwenda. Labda wewe kwako ije kukuta.
Simama wewe kama wewe tu. Yeah, kwa sababu wao pia walisimama wao kama wao ndio wamefika hapo. So wewe pia inabidi usimame wewe kama wewe hadi ufike pakubwa zaidi. Lakini ukiwa katika sehemu fulani kweli hiyo inaweza ikatokea kwa cost, lakini ukisimama wewe kama wewe unaweza kufika sehemu pakubwa zaidi.
Ushauri wako kwa matabaka haya, ushauri wako kwa industry ya muziki, ushauri wako kwa vijana ambao wanachipukia wanakuja sasa kwenye hii kazi ya muziki.
Kwenye matabaka sina ushauri wowote. Kwenye wasanii labda wanaochipukia, muhimu tu kufanya kazi nzuri, Na mziki hauna mwenyewe, so muda wote unaweza kuwa star saa yote. Muhimu tu kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kweli na ujitume katika kazi, so hivyo tu.
Bana, nilikuwa na Kayumba, ukimtizama ni kijana na umbo dogo sana, lakini mambo yake ni makubwa sana, ana confidence ya kutosha, lakini pia ana kazi nyingi ambazo ameshaziposti kwenye platform yake ya YouTube. Kikubwa ni wewe kwenda kwenye platform yake ukasubscribe kwenye channel yake, alafu ukapata ngoma kali ambazo yeye aga anaziposti hapo. Bana, hii ni Bongo Touch and my name is JS, behind the camera anaitwa Linus Virus.